Moving out of from hapo ni let's talk about the Kenyan football.
Bas.
Guys, na hapo ndo nataka kuweka the big question. Can Kenya qualify for the World Cup?
World Cup.
Harambee Stars. Do we have what it takes to qualify for the World Cup?
Ni mbaya. Ni mbaya African teams like.
Tuna pesa.
Huh?
Tuna pesa.
Do we have what it takes to win the World Cup?
We are far from it.
Tunafaa kuwa tuna
We are very far from it. Wacha tudeal na AFCON kwanza. Tunaanza kuuma keki kubwa without even AFCON.
Actually, yeah.
Ah, sir, this is what I'll say.
Tudeal na AFCON mwanzo, alafu tutakuwa na alafu si wangesema timu yenye inashinda AFCON inapata direct qualification ya kwenda.
This is what I'll say.
Ah, ingekuwa mbaya.
Ah.
Juu ni Senegal ndo angekuwa hapo tu bado.
Check
Bora ukishinda FA unaenda Europa direct.
angalia, labda let me say this, alafu mtaangalia my thought process, alafu maybe mtapick whatever I was trying to ask. Bro, the quality of football being played at these tournaments, bro, it's not the quality of football minimum na national team ikicheza.
We are playing.
Lakini kama Cape Verde inaweza manage,
Hawana sawa, Cape Verde can manage, but look at the quality, look at the passion, the aggressiveness. Like these guys, they want it. Mi naangalia anytime naangalia Harambee Stars nakuanga na ile doubt juu man naangalia how these players, these players, they don't want to win this game.
Majamaa wataki. Kenya futa ni biashara, si kuchezea baji.
Juu mi na feel, cheki, na feel
Hiyo jua hiyo.
nani enda abebe Kariobangi yote aweke hapo.
hata si sorry na Kariobangi, and this is a serious note, bro. We have good talent, tuko na talent. Me, I feel the problem we always have ni with the technical bench. We always have a problem with the technical bench. We don't have the best, hatujaipata the best technical bench after ukiangalia the kind of technical bench tulikuanga nayo kitambo, we had some good coaches wenye they had passion for the national team.
By the way,
Siku hizi we don't go for that. Na don't get me wrong, McCarthy amekuwa very impressive with whatever amekuwa akifanya na national team yetu, but na feel we want someone mwenye he will take, like, atatupeleka kiasi tuone maplayer wakichezea badge.
Yo, sasa wewe unajaribu kuniambia nini? Scaloni is not that at Scaloni. Naitwa nani?
McCarthy is not the coach kutupeleka World Cup, and I'm saying that way.
McCarthy bas.
Si kocha wa kutupeleka World Cup.
Si uongo lakini hiyo pia mimi nakubali.
Is not the coach. McCarthy
sijakubali bado.
apelekwe club football ama aende kucoach South Africa.
So that
Bro, mi na feel kuna a lot of great coaches wa national team when you give them time with the national team.
alafu unafaa kujua kitu moja, hakuna kocha mwenye ni nini from a different country ameshinda World Cup.
Hata apart from that, bro, ukiangalia huu kocha wa South Africa na Hugo Broos, these are coaches wenye wamekuwa kwa national team for a long time.
Yeah. Lazima ukuwe kama nationality yako.
These are coaches wenye wanajua what it needs for a national team kukua at that par, like kukua that great.
True.
We need a coach mwenye atakuja, ataleta the passion, ataleta like players watakuwa wakicheza, unaona Harambee Stars uko like, yeah, hii ni quality team.
McCarthy has done that. McCarthy amefanya Kenya tunaweka mpira chini.
Yeah, bro, like, bro,
Manze, lakini amejaribu we. By the way, kabla tujaendelea, nani alikuwa na call up yake ya kwanza leo?
nani?
Kevin Wanjala.
Kevin Wanjala.
Ni Kevin ama anaitwa nani?
Amos.
Amos.
Amos Wanjala amecheza,
Valencia amecheza
Amecheza leo.
oh, ameingia
Valencia first team.
Jana.
dakika, nimeona.
Ni jana?
Jana.
Yeah. Congrats to him.
Lakini cheki, no, mi sina shida na McCarthy. I don't have anything against McCarthy, but I don't feel McCarthy is the coach to take us to the World Cup.
But sasa which coach are we supposed to bring?
He is not. Like, I feel the federation ichukue tu time yake. Look at the coaches. Angalia huu coach wa Uganda. Like, angalia, like, tucheki, tuangalie coach mwenye akona resume ingine safi.
Ndo McCarthy.
No.
McCarthy ndo ako na hiyo resume.
Ako nani?
McCarthy has been outside there. He's bringing whatever he saw outside there inside here. Kenya tulikuwa tucheze mpira hii, tulikuwa tunacheza netball. Si, okay, sorry, so sorry to say this. Mpira yetu ilikuwa juu.
Sema kile kwa netball.
Ilikuwa ni keeper, pass to Olunga.
Twende.
Bas. Right now tunaweza hii kuna Lenkupai pale, sijui kuna nani.
Olunga keeper. Sasa piga 1-2.
Bas, at least kuna
But do you think
Paka hadi nani alipiga zile za yetu nani? Drew alipiga zile za the last time Morocco lost. Walipigwa na nani?
Kenya.
But mnaona kwa nini mi niko na shida na McCarthy? McCarthy ako na contract na Harambee Stars hadi after AFCON. But unaona his name ina fly everywhere, like McCarthy is interested with some other jobs. McCarthy, that guy has been out there, bro, like ni kazi yake ni kupiga. Every time tunaona tu McCarthy na maadvert.
No,
Like this guy is more of an influencer.
I know.
Nilimwona World Cup akirant story ya Messi na Egypt.
This guy is more of an influencer than a coach, bro. We need a coach. We need mse mwenye ako kwa national team every time.
One thing you need to know, acha nikukatize. In all these coaches we've had kwa Harambee Stars, do you know ni huyu McCarthy ndo amekuwa more successful than all
McCarthy is the best.
No, bro, Ghost Mulee was successful.
this? Hakuna bana. Ghost Mulee hakutufikisha hivyo kwa CHAN.
Fabish was successful.
Hakutufikisha kwa CHAN.
Kwani kwa CHAN tulifika wapi? Kota.
Walifika.
Kota.
Alifika.
Kota.
Alifika.
CHAN, hiyo ni CHAN.
Nani alifika?
Bro,
Do you know apparently kiukweli tu we'd rather have nani mara 100 than tuende tena turudi tena kwa Ghost Mulee.
bro, wajua kwa nini?
Ghost Mulee.
Wajua kwa nini?
Kweli?
Ghost Mulee unasema ni mtu wa redio.
Wajua kwa
Bana, yeye abaki acheke huko tu.
Sikiza, wajua kwa nini nasema I still don't think McCarthy anaweza tupeleka through that qualifications process na kutufikisha place? Bro, CHAN, kumbuke we didn't play qualifiers. We didn't even tulicheza na we didn't qualify.
Lakini we showed something, hata kama something.
We showed something.
I'm not talking about the CHAN, the tournament,
Kweli.
Yeah.
the qualifiers to the tournament. We played and we didn't qualify.
Sasa kati ya qualifiers na tournament yenyewe.
Like nasema na sisi nasikiza, we didn't qualify. We played the tournament because we hosted the tournament.
There is no problem.
Ni kama sahi I want to see we are in the qualifiers pia, tuko kwa hiyo nini ya qualifiers, even though we don't win, tuta host tu bado. But niko na ile I want to see kwa qualifiers, kwa hiyo ya group stage, no, ama the qualifiers, hiyo draw yetu. I want to see how we will perform the tournament. Najua we can even kutoka group stage juu inachezwa nyumbani, and I know our team wakicheza nyumbani with all the atmosphere na nini, they play well.
The hype.
But I want to see the hii qualifiers. I want to see how we will perform. Tuko in the same group na kina South Africa. South Africa, was it?
Hao na hawezi tutupiga.
Eh?
Tuko na South Africa, tuko na South Africa na nani?
Hawezi tupiga.
We have a few teams.
Ah, kwa serious.
Sikiza, nasikia, I want to see how we will perform. I want to see how we'll perform on the qualifiers.
Qualifiers ama kwa oh.
Kwa qualifiers, achanini na tournament. Qualifiers za nini ya World Cup na qualifiers za
Ya World Cup.
No, najua kitu yenye nataka uelewe, Gidi, ni nini? This guy had a team yenye ilikuwa na players of inside the country peke yake. That was CHAN, tukafika quarters.
CHAN tukafika quarter.
Hii ni ya tournament yenye huyu jamaa anaweza enda outside there akaspot hizo akazieka pamoja ziblend in plus ama player hapa.
Aiulize swali.
Eh.
Do you guys feel like the Africa AFCON, like Harambee Stars, should it consist of mainly local players ama maplayer wako nje pia?
No, local wewe, hiyo ni makosa moja tu tutafanya. If he does that, we out.
But unajua the mistake with South Africa ni many players ni wa the local league.
The exposure
Wakafanya nini?
Like that's the mistake with South Africa.
Bas, if he does that, we out.
Na mi I like whatever the federation na McCarthy, as much as I don't think ni coach
Straight.
actually hakukuwa na player mmoja peke yake ndiye alikuwa anatoka nje ya South Africa.
wako ni nini alikuwa
Mmoja peke yake.
Ni mmoja tu na alikuwa striker tena, sijui ni wa team Fulham ama sijui ni ya wapi.
Alikuwa striker. Wengine wote ni ya ligi ya South Africa.
ndo nasema
Kwani walikuwa wanaenda kucheza CHAN?
But it didn't help. It didn't help.
Wanaenda
It didn't help.
Kwani walikuwa wanacheza CHAN?
ndo nasema like I like whatever they are trying to do with bringing the international players kwa nini, juu kuna place nilikuwa nasikiza an agent akisema, kuna agent alikuwa anasema like a player playing in the second division ama third division in the European League na a player playing in the first division at a top team in our leagues here in Africa, bro, that player in the third division ama second division is much more better than
Ako more than hawa. Siko ubaya, lakini that's how it is.
do those players, they're in the professional level.
Ndo hapo.
They do what professional players wanafanya.
They're having professional coaches.
Professional mean everything is professional.
Everything is professional.
I would want to see More of international players kwa national team. I would want to see, like, I appreciate whatever they are doing.
Wako na experience na exposure.
Do you know one thing mi nasema kuhusu McCarthy?
I appreciate.
McCarthy kutoka akuje, more of our players have been going outside.
Sawa, but bro,
Na through him these players are getting this exposure yenye tunaona.
Bro, but
Tumekuwa tuna striker mwingine hapa amekuwa akifunga mabao over Olunga juzi.
Ogam.
Where is Ogam?
Ogam.
All of a sudden amekuwa akicheza timu nini ya Kenya, all of a sudden ameenda.
Lakini Ogam.
Hakucheza hiyo league sana hadi imebidi ampelekwa loan.
There's no problem, ndo ameenda hivyo.
But ameenda.
Ndo ameenda.
Sawa, but then if there's a team I always want to give flowers in the Kenya football, ni they are Junior Starlets under 17, qualified for the World Cup for the second time.
Under 17, yeah. Qualify for the world for the second time.
Bro,
Beating South Africa.
bro,
Elizabeth nani?
go home, go back, go back, go back to your country.
Go back to your homes. We want you go back. Go back to your homes. Go back.
So,
Jonathan the
but Mildred Cheche, the coach
Junior Starlet.
wa Junior Starlets, man, hats off, man,
Na technical bench.
Big up.
flowers kwa hiyo whatever they are doing with those kids, bro, and 16 Grade 9, bro.
Technical bench flowers, maze. Imagine una sport mtu wa 9, grade 9. Ah, technical bench wapewa flowers.
Bro, mtu wa grade 9 umemleta, unamchezesha hadi at that level, anaenda World Cup, mtu wa grade 9.
Ameacha shule, mzee.
Like whatever the women football imekuwa ikitufanyia country more than whatever the men football
The men's side inafanya.
I just hope isikuwe politicized.
whatever the
Whatever they are doing isikuwe politicized anywhere.
like these people, they deserve their like hizo bonuses,
They have the flowers, everything.
pesa wanafaa wapewe, like the bonuses za tournament and their pay.
Ndo hapo sasa.
They should be paid.
Wasikuwe exploited just because they are under 17s.
Sababu whatever they are doing, man, and
They're just their kids or something like that.
They are kids.
Yeah, they should know their rights.
They are playing, they are really playing good football. Si ati
I hope this time watafanya something kwa World Cup, sababu the first time walikuwa a little bit shaky, but they had a good group stage games. But this time na hope by the time tunaingia kwa hiyo World Cup, they will have a great tournament.
and I hope mi naona, I hope the government sees kwamba this team, these ladies out here, our men wameshindwa. Apparently ni these ladies ndio kama ndo wanafika, wacha tuwapeo mkono waende ba.
Acha tuwatie mkono waende watu represent.
No, check, what do you think about the Kenyan football? Hii kuna feature gani kwa inatuonyesha about the Kenya women football? Like tukichukulia more seriousness the way tunaichukulia game ya maboys serious in terms of funding,
If we keep the same energy huku na huku, trust me, ama them are going to make us proud.
They're going to make us proud. By then sahii ndio nimekumbuka kitu nikiongelea pia hiyo about going to the World Cup. Is it possible, bro? Angalia all these countries zenye zinacheza at this top level kwa World Cup, they have one thing in common: infrastructures,
True.
proper pitch za kucheza ball na like wako na proper pitch za kucheza ball. Inamaanisha talents ziko very
Ziko.
Niko na zinapewa
easily kuwa scouted. Sababu ya nini? The players, like it's very easy for them to play the game sababu wako na place za kucheza game. Ukiangalia huku mostly game za mtaani,
ndio zinakuwa watu wanaenda kuscout watu kwa game za mtaani.
lakini angalia game za mtaani huku, game za grassroots, hata local, hata our league, uwanja zingine watu wanacheza nao mpira iko
Local football. Hey.
Pumping.
Bumpy, bumpy.
ball iko bumpy bumpy. So unacheki, like we need to have proper infrastructures.
I don't know how we are going to really see.
Like me, I feel like they should be setting more. Kuna mtu alikuwa na ile idea ya kuset sijui zinaitwaga aje academy moja.
Wanyama amekuwa nayo. Olunga has an academy.
By the way, nimeona,
Those are ni mbili tatu.
You know, one thing mi naweza sema
Kila constituency, 290 constituencies ziko na at least a single academy.
kweli, issue ni nini? Issue ni moja tu that tunaweza nini? Ni do tu. Ni do.
like
Pesa hakuna, si ati pesa hakuna Kenya.
tunafaa tuchukue football
Ni do.
Ni vile tu haiwezi fika huku chini.
kama
Inafaa to invest more in sports.
like tuonyeshe kama it's
We don't, unaona facilities zetu, lakini a good example mimi naweza, tumetoka ku AFCON imehostiwa juzi Morocco.
Hey, Morocco.
Sijui kama watu walinotice the kind of field au majamaa wako nayo.
Hizo pitches.
Mi nilikuwa sijaona.
Hata tusiende mbali. Angalieni USA place ma team zilikuwa zina train kwa high school.
High school, by the way, mtu anatrainia high school na ni better
By the way, na ni kali.
Ah, no.
kuliko Nyayo Stadium.
Ole
High school ni better kuliko Nyayo Stadium.
mi sijui, sijaangalia for now.
Ah, sema tu ukweli, mimi niliangalia kwanza ya England pale waliibiwa sijui ni
Ita depend whatever we are going to do, whatever we are going to do na AFCON with this remaining time yenye imebaki, ikifika point ya sisi kuihost, na kama tutakuwa tume hiyo infrastructure imekuwa vizuri. I hope the government is not planning kutumia Talanta Stadium peke yake.
Hata apart from that,
Kama
I hope haitumii Talanta Stadium peke yake.
ukiangalia ndo kina Senegal, kina Morocco wako at that level elite. Like these are countries yenye they bid for host tournament time to time. Morocco wana bid every time.
Tusibid.
Wao ndo wana host, sikiza, wao ndo wana host nini, women WAFCON, the WAFCON, WAFCON hiyo ya madem.
Yes. Ni madem.
Ukiangalia wao ndo wana host, wao ndo wali host AFCON. They are going to host the World Cup. Like ukiangalia hadi hapa nyuma wamehost ma unders, the under 17s, the under 20s.
True.
Like they wana host hizi international tournaments more. Inamaanisha wakihost international tournaments more, they get to invest on the infrastructures ndo ili waweze kupatiwa the opportunity. So if we bid for, if tume say tuna host tunaenda ku host AFCON, after AFCON we should aim to host another international tournament ndo ili tukue nini, tuweze kuimprove on our infrastructure na at least ilete hiyo attraction, ilete hiyo attraction pia ya mascout, the agents wajue, okay, there's something happening in Kenya and there's something happening huku, ndo at least pia talents zetu ziweze kuspotted na tuweze kuimprove on our infrastructures.
Yeah. In Kenya. True. Like, nikukatize kidogo kweli, is it about bidding these big tournaments ama before bidding these tournaments, I'm sure these guys make an effort kukuja kwa hiyo country kuangalia the kind of infrastructure sisi tuko nayo.
Ndo nasema if you bid, sikiza, if you bid inamaanisha you have to.
We can't bid because we don't have the capability. Hatuna hiyo power kufanya hiyo stuff.
Na Harambee Starlets wanaenda WAFCON kuanzia July 25th.
I think for the ladies football, niko na hope now sana.
hiyo hatuna mambo mingi.
Wako group moja na Morocco, Algeria, Senegal.
There's no problem.
Ndio Senegal.
There's no problem. Trust me, I'm seeing so much hope in the ladies than this other side.
Much trust on them.
The fact kwamba walicheza qualifiers za WAFCON na wakaqualify venye umesema, we have to play these qualifiers to test how hii team iko.
Na wakapita.
Unaona sasa sisi AFCON inakuja, tutaingia tu kwa AFCON
Ndo maana kwa nini nimekwambiaje, ndo maana nimekwambiaje I believe in the women's football sababu nimeona wakiendelea the process.
wakicheza hizo.
Like the men, hii pande ya men ni we are getting into tournaments si sababu we have qualified for the tournaments, ni sababu we are hosting the tournaments.
Because you are hosting the tournaments. True. Na unajua the fact kwamba the men wako na exposure, lakini ukiangalia this ladies pia venye wanacheza na hizi different countries and nini nini, exposure yao is more
Ni big.
like more big than the other ones because ya hiyo part tu yenye unasema they are playing these qualifiers,
Au wanaume.
Yeah, so
unaona.
Oh yeah, because
Na just to ask, niambieni, kwa hii timu ya Wakenya kuna maplayer wako nje
ya madem,
ya madem?
nani?
Kuna maplayer
Nani?
Ule Wekesa sijui
wanacheza nje wengi. Kuna wenye wanacheza the Egyptian League, kuna wenye wanacheza huko nje Sweden,
Europe.
Europe.
wako.
Tuko na maplayer wa Kenya Europe madem
Europe, lakini mmoja yule sijui ni Wekesa sijui nani, sijui somebody Wekesa, kuna dem
Wako
na hao
fulani.
kadhaa.
wengine?
Dem fulani mnoma
Ni hii ligi za Africa, but they are playing good. Wako.
Damn, then.
Yes.
So like ndo hiyo nasema, tukimalizia, and this is what I want to say out there. Sawa, the men's football na the coach, the technical bench wali have a great tournament kwa CHAN, but I won't take that as an assumption ama ile kusema, okay, I think they will perform great kwa tournament ya AFCON. What I want ni kwa easy qualifiers, I want to see them performing. I want to see the performance. I want to see Good football. Nataka kuona something ndo inieke in that belief ya kusema, okay, sawa, we have something here, na hatutaenda kukuwa na ile luck ya kuwa home ya kuhost matches. Labda unajua pia saa zingine crowd inabeba team. So I want to see kwa qualifiers tukicheza away, tukicheza huko, tukicheza na let's say for example tunacheza South Africa huko South Africa, tunaenda kucheza na timu ingine, tuko kwa group moja na wao. Nataka kuona those kind of performance, then ndo nianze kusema, okay, sawa, the men's football, we have something. But until tuone hiyo, bado nitakuwa na ile kusema our Kenyan football, in terms of the men, hii side ya wanaume, bado we are not at that level ya kusema we can qualify for World Cup.
One thing I saw, na naweza sema hii ni yangu tu, mi nimeiona imehappen. There's this lady coach coaching a male team na ameshinda, amekuwa akishinda hizi game juzi.
Inaitwa nani?
Ako La Liga.
Nimeona hiyo timu ya La Liga ya sure.
Kama itawezekana.
Wanasema tuchukue kocha wa Junior Starlets.
Usikie mjinga. Usikie nafikiria.
Huyo under 17. It has happened. Unajua kuna proof uzuri pia, amefunga, ameshinda game.
Wanasema tuchukue kocha wa Junior Starlets tumweke kwa national team.
Ikibidi, if she's playing good, ni nini nakosea?
Sasa
Mimi hiyo ndo idea yangu. Ikishindikana bana, twendeni.
that's the Teta Podcast episode 40. Like, subscribe and share.
See you next time. Bye bye. Bye bye.